Magoli matatu yote yakifungwa na Steven Desse Mukwala akitoka na mpira katika mechi hiyo, na haikutarajiwa kama angeanza na kutoka na magoli matatu vile katika mechi ile.
Juma, kabla hujawauliza wachambuzi, ni mmoja wa wachezaji ambao wakati msimu unaanza ulijaribu kumwekea taswira juu ya kiwango chake uwanjani kwa jinsi ambavyo Mukwala anakwenda kwenye mechi ambazo anacheza hivi sasa, kuna vitu ambavyo amesha kushawishi hivi sasa na kuona kweli yes, huyu mtu ana kitu.
Ndio. Ndio. Kwenye mpira wakati mwingine kuna ngekewa, unaweza ukawa na ngekewa pale ukafanikiwa. Kwa hiyo
Kwa hiyo naamini Mukwala ni ngekewa, sio uwezo.
Alikuwa na ngekewa siku hiyo, inategemeana, lakini Sawa.
Ana magoli 8. Ana magoli 8 sawa na Ateba na
Kikubwa ni consistency.
Na zaidi Mukwala yeye ndio ana wastani mzuri nadhani wa magoli kulingana na ana wastani wa juu wa magoli yake kuzidi dakika zile ambazo
amecheza mechi chache sana. alizocheza. Karibu dakika 750. Fanya comparison dakika 1300 za Ateba, wote wako sawa magoli.
Dakika 700 ni nyingi. Si unacheza?
700 Sikia,
Kwenye 1000.
Alafu, nadhani
700 una mabao 8. Kuna mtu kacheza 1300 pia ana mabao 8.
Alafu huyo aliyecheza 1300 ana penalty kama 3 au 4 kwenye magoli yake. Wewe una penalty hata moja.
Jaribu kupiga saluti kidogo kwa Mukwala. Piga saluti.
Na mechi zinatofautiana pia, hilo nalo ni la muhimu. Kuna mtu angepata hata mechi 1000.
No.
Evans ana kitu.
Evans,
Hiyo.
Anasemaje?
Karibu, karibu Evans.
Yaani hicho anachokizungumza Juma kwamba kuna aina ya mechi amezicheza pia Ateba hizo mechi. Kina Coast Ateba ameutwanga. Mechi za kina Sui Fountains kina nani Ateba ameutwanga. Kuna mechi alikuwa afungi kabisa. Ila Mukwala kila mechi nafasi.
Tena umetaja mechi ya Fountain, mkumbushe wakati Mukwala anapiga mpira kutoka kufunga, Ateba ndo aliokoa. Mkumbushe hilo. Ile mechi ya sare.
Yeye ndo aliblock ikaenda nje.
Si unakumbuka, Chuma kimeweka yani kipa kashapotea.
Yes.
Na Juma nimekuuliza hivyo kwa sababu kuna ujumbe hapa wanasema mkaie mkumbushe Juma.
Ateba akaona isiwe tabu.
Yeah.
Achana na ujumbe, mimi niko hapa kumkumbusha pia.
Kwa hiyo
Alafu kitu kingine unasikia Evans, kitu kingine cha kuongeza.
Kwa Mukwala sasa hivi ndo top striker, sio?
Kitu kingine cha kuongeza, ukiangalia hata magoli yao, mimi niliwahi kupoint out hapa kwamba ukimwangalia Ateba mara nyingi anavyocheza wakati mtu mwingine ana mpira, Ateba yeye kama striker anatakiwa afanye mkimbio ambao unaelekeza pasi ifike. Mara nyingi unakuta Ateba yuko kwenye, yani kwa mfano Mpanzu ana mpira yuko kule, Ateba yuko naye kwenye mstari mmoja. Na hii ni tabia yake kama mchezaji. Yeye ni mshambuliaji ambaye anapenda kuwa involved na mpira muda wote. Lakini ukiangalia magoli ambayo Mukwala alifunga juzi ni magoli ya mshambuliaji typical, yani kwenye eneo amejiposition vizuri na ndio magoli mengi ambayo mshambuliaji anatakiwa kuwa anafunga.
Hansi, nikianza kwako, kwa Mukwala, kuna katika washambuliaji waliopo kwenye klabu hizi za ligi kuu, kuna mshambuliaji yoyote ambaye ana sifa alizokuwa nazo Mukwala?
Sifa. Yeah, sifa.
Style of play akiwa uwanjani. Ndio engo ya swali langu.
Mukwala, Dube wote ni roaming number 9, wanaenjoy zaidi kuhusika kwenye mchezo. Clement Mzize pia naye akicheza kama number 9, naye ni roaming number 9. Anapenda zaidi kutembea kushoto kulia, ana drop in between, anahusika kwenye box, anakuwepo. Kwa hiyo kwa maana ya aina ya uchezaji, wapo ma center forward wengi ambao wanacheza kama Mukwala. Mimi nadhani Mukwala ni alikuwa sahihi alivyoniambia msimu huu anataka kuwa top scorer. Yaani feeling yake ilikuwa sahihi. Na inawezekana kama angekuwa anapata dakika za kutosha hii leo tunazungumza angekuwa na magoli hata 15. Unajua juzi baada ya game ya Simba, achana na hii game ambayo imemalizika, game iliyopita walicheza na nani? Na Namungo, eh?
Namungo.
Na Namungo, eh? Kuna kitu aliposti Insta story, ni mtu ambaye alikuwa anasikitika akimwambia Mungu kwamba anasubiri wakati sahihi wa yeye kupata nafasi. I don't know kama Fadlu alipata hiyo message, aliiona, sijajua, lakini nilichokiona juzi alipata nafasi ya kwanza and he was superb kiukweli. He is a number 9 ambaye anapenda kutembea kwenye maeneo tofauti. Kwenye channel zote mbili utamuona kwa sababu ana kasi, ana uwezo wa kucheza kwenye tight areas, ana uwezo wa kudrop in between, kulink up na kina Jean Charles Ahoua, and then ukimuhitaji kwenye box unamkuta. Nenda katazame magoli yote matatu. Movement.
Zake zote zilimkuta kwenye box. Goli la kwanza, cross imepigwa na Duchu as a number 9, alifanya fake movement kama anapita upande wa kushoto wa center back and then akarudi upande wa kulia kwa ile cross ambayo imepigwa upande wa kulia na Duchu, akaenda kuscore bonge moja la goli. Tazama goli la pili ambalo alikuwa assisted na Elie Mpanzu. Umeona eh? Pre assist ya Kibu, Mpanzu amepiga cross. Alichokifanya, center back mmoja amekwenda kwenye goli moja kwa moja kulinda upande mmoja, and then center back mwingine amekaa near post. Alichokifanya ni kukaa nyuma ya huyu center back ambaye amekaa near post. The cross was brilliant, imefika pale pale, amescore. Goli la tatu ni rebound. Mpanzu amepiga, kipa amepunch. As a number 9 unatakiwa kuwa mbwa mwitu kwenye box, ndicho alichokifanya. Mpira unakukuta mule mule kwenye box, una convert ni goli. My friend, wewe ukiwa ni Lawi, wewe sijui ni center back wa namna gani, hakuna beki yoyote ambaye anaenjoy kucheza na mshambuliaji ambaye anahama, hakai kwenye sehemu moja. Yupo kushoto anakwenda kuscan nafasi, yupo kulia anascan nafasi, ana drop in between anascan nafasi. Wewe kama ni center back hujui ni muda gani utakuwa naye kwenye boksi, kwa sababu muda wote anahama. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Kuna muda unahisi yuko pembeni kushoto, kumbe tayari yuko kwenye box.
Ila Hansi, kwa wakati ule Juma hayo alikuwa sahihi, kwa sababu hizi nafasi ambazo Mukwala anazipata hata wakati ligi inaanza alikuwa anazipata na alikuwa anakosa mpaka Simba wakafikiria kumuongeza Lionel Ateba.
Yani, unajua mpango wa kumuongeza Ateba ulikuwepo.
Namalizia Evans kidogo. Mimi nadhani nilisimama na Mukwala na kila mtu anakumbuka. Kuna wachezaji wanahitaji kuadapt kwa sababu ligi ni mpya. Ametoka Uganda, amekwenda Ghana, then ameswitch, amekuja Bongo, haijui Bongo vizuri. Kuna wachezaji wanahitaji kuadapt, akisha adapt gari limewaka kwenda mbele. Umeona? Mukwala ni mshambuliaji mzuri ambaye alihitaji kuadapt na sasa hivi aisha adapt, anaonyesha alichokuwa nacho. To me, kwa sasa Mukwala ni bora kuliko Ateba.
Okay. Sawa. Evans, subiri, subiri, subiri. Evans,
Dakika na magoli. Dakika na magoli.
Mkali hichi wanacho jamani, tunachokiona sisi wachambuzi kwa Mukwala, kocha wa Simba kione.
Sijui kila kocha
Na nataka nimjibu Evans kwamba mpango wa Ateba ulikuwepo. Ateba amesajiliwa dakika za lala salama.
Walikuwa wanahitaji striker.
Pre-season Alikuwepo Fred Michael.
Si alinyolewa?
Mukwala alikuwa hajanyolewa bado, amenyolewa dakika za lala salama kabisa.
Yani kwenye mpango wa kunyolewa
Alienda Ndio.
Alikuwepo,
Koblan ulikuwepo.
Koblan. Ndio.
Na kama utakuwa una kumbukumbu nzuri, moja ya watu ambao kamanda amekuwa anawatetea alikuwa ni Koblan.
Haya, sawa.
Kubla niko kwenye gari lake siku nyingi sana mpaka leo niko.
Kwa hiyo hivi sasa unasema Hans Mukwala ni bora kuliko
Unataka arudie au unataka nini? Sema.
Hivi ngoja niwaambie kitu kimoja. Mukwala ana press kuliko Ateba. Ana press kuliko, yani ukihitaji namalizia kamanda.
Naomba nikukatishe.
Namalizia kwanza.
Nakuunga mkono.
Namalizia then
Natia nguvu kwenye kauli yako. Aiki anachokisema Hans yuko sahihi kwamba Mukwala yuko clinical zaidi ya Ateba, lakini ana sifa hasa kama mshambuliaji target man kuliko Ateba.
You see Mukwala anachokifanya, ukihitaji kuwa pressurize walinzi wa timu pinzani pale ambapo timu imepoteza mpira na kwenda kwa Mukwala, kwa sababu Mukwala ana hiyo energy ya kupress kwa nguvu kweli kweli, and then ukihitaji issue ya kumalizia kama kamanda alivyozungumza, Mukwala sasa hivi yuko clinical. Mechi na Kagera Sugar alifunga magoli mangapi? Mawili eh? Unakumbuka alikuwa assisted na Chasambi, ile game ambayo Chasambi aliassist mara tatu. Game ambayo Simba hawaelewi wanafanya nini dhidi ya Mashujaa away. Alitokea bench, nenda katazame movement aliyofanya na kile kichwa alichofunga. Njoo katazame game ya juzi, magoli matatu tofauti tofauti amefunga. So ni ishara kwamba huyu mtu yuko clinical. Magoli 8 bila penalty, dakika 750, compare Na huyu ambaye amecheza dakika 1300, magoli 8, penalty 4.
Mechi chache za kuanza.
Unahitaji nini?
Na kwenye coaching jemedari, mwalimu anapompa mchezaji chaguo la kwanza na mwingine anaanzia benchi, hii inaonyesha ishara gani kwamba huyu anayeanza ni bora kuliko huyu anayetokea benchi?
Ya ubora unategemeana na namna mwalimu anavyoifikiria timu yake icheze.
Ah, okay.
Kwa hiyo yeye anaona kwamba kwenye mawazo yangu kichwani, kwa namna timu itakavyocheza, huyu ndo anaelewa ninachokitaka kuliko ni huyu. Nikitaka kuwatumia wote wawili naweza kuwatumia. Lakini tukumbuke mwalimu huyu huyu kwenye mechi ya kwanza ya shirikisho dhidi ya ile timu ya Angola alianza Mukwala, kama mnakumbuka sasa.
Nakumbuka.
Alianza Mukwala. Na tukirudi nyuma, uliuliza swali kwamba Juma alikuwa sahihi au hakuwa sahihi wakati ule, mimi najibu kwamba hakuwa sahihi. Kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao nasema kila siku wachezaji wana adaptation period. Kuna kipindi cha kuzoea, kujizoesha mambo. Sawa. Na huo muda bado kwa Mukwala upo. Watu wanajizoesha hata ligi yani msimu mzima mtu anazoea ligi tu. Kuna vitu tunamaliza ligi hapa, watu watakuwa hawajamaliza kujizoesha baadhi ya mambo. Kuna vitu vingi wachezaji wanapaswa kujizoesha, sio? Na inawezekana leo kafunga, kesho ikaja mechi akapewa na akakosa goli la wazi. Watu wasirudi kusema kwamba huyu mlisema, huyu mlisema. Mimi ndio maana nasema natoa tahadhari hapa kwamba inawezekana amefunga na amefunga siku za nyuma, lakini kidogo kidogo anaingia kwenye kuzoea. Sawa. Huyu ni mshambuliaji ambaye watu wote tulikuwa tunasema ni mshambuliaji, ni mshambuliaji, ni mshambuliaji, lakini kilichokuwa kinaonekana ni mzigo mkubwa ambao alikuwa ametwishwa peke yake kama mshambuliaji kutoka nje, mshambuliaji kinara, timu inamtegemea, timu imeondoa Fredi, Fredi alifunga magoli sio mangapi, si timu imeondoa nani, anakuja mchezaji alafu anakosa bao la wazi. Pressure ikawa kubwa nje, ikimtaka huyu mtu afunge from the word go, awe anafunga kila mechi, kila mechi, kitu ambacho hakikuwa sawa sawa. Pressure ikazidi kule, wakatafuta wote, hata hapa hapa au atafutwe striker mwingine, hata vyombo vikasema striker mwingine, akaja striker mwingine, na alivyokuja directly akaingia, si mechi gani hapa KMC, akafunga Kwenye ligi akaja kufunga pale, ikawa unaona sasa huyu watu wakamsahau Mukwala.
Yake ya kwanza na Azam kwenye ligi.
Pressure ikahama kutoka kwa Mukwala. Mukwala sasa hivi anacheza with low pressure, hana pressure kubwa kama ambayo watu wanamtajia Ateba. Ateba anatajwa kama top striker wa timu kuliko ni Mukwala. So Mukwala kwa sababu yuko chini huko kwenye low profile, yeye amerelax, anaweza akacheza akizoea kidogo kidogo, akija anakuja kama mtu wa pili akikusaidia kufunga, then unaanza kujiuliza kumbe huyu naye yumo. Sasa alifunga Kagera, alifunga Mashujaa katika siku timu inataka kupotea.
Mashujaa.
Lakini jemedari, huoni kwamba pia kuna kitu wanasema binadamu huwa anajiboresha kulingana na siku zinavyozidi kwenda, na hizi challenge ambazo
kulingana na siku zinavyozidi kwenda Ndio muda ambao mchezaji anapaswa kupewa hizo siku zinapozidi kwenda, ndio time ya mtu kuendelea kujiboresha.
ndio kitu alichotaka kuzungumza.
Huko kujiboresha ndo kuzoea vitu, kuzoea ligi, kuzoea wachezaji wenzio, kuzoea mazingira, kuzoea mazingira ya ndani ya kiwanja, viwanja vyetu, kuzoea, unazoea kila kitu, Kujua watu, kujua opponents, tabia za watu, hizi zote zina effect kwenye game yako.
Kuwajua opponents.
Kwa hiyo jemedari, unataka kutuambia pia kwako Mukwala ni top striker
tangu anakuja? Kwa nini hawezi kuwa hivi mshambuliaji anayeweza kucheza huko kote alikocheza, akawa mshambuliaji kinara? Uganda the Cranes wakipanga timu wanamsimamisha kama kirungu, wanacheza na South Africa.
Kwenye mechi kubwa dhidi ya South Africa.
Yani Huyo ni mchezaji ambaye eti hawezi kabisa, yani hawezi based on nini?
Anaweza nani sasa?
Yani kwa sababu ukija naye hapa, tukija hapa sisi na Uganda the Cranes, tukisema tukutane na the Cranes na sisi kama Watanzania tuna Mbwana Samatta, tuna Simon Msuva, jasho linatutoka pale na Cranes. Cranes wanasema sisi kiumbe wetu namba moja pale mbele ni huyu. Huyu hajui kwa sababu gani? Hajui kwa sababu afunge tu akiwa Tanzania, hajui kwa sababu afunge anaanza kucheza ligi mara ya kwanza. Tumpe time, wachezaji wapewe muda waonyeshe. Somebody aliwahi kusema siku moja mtu mmoja kwenye mitandao kwamba bana, jamani, ndugu zangu, tumtegemee Kibu huyu Kibisawala. Leo Kibisawala anafunga.
Mpanzu.
Ushanielewa? Anakuja na mada nyingine kama jamani, nyinyi mnamuonaje Ateba? Ah, tuambie wewe kama ulivyotuambia kule. Ushanielewa? Kwa sababu tu hao ndo watu tunaowaamini. Lakini unachukua jamii inayokuamini unaielekeza polini, ujue. Umeelewa? Let's give hawa watu.
Ateba una profile vipi jemedari akiwa uwanjani?
Kama mchezaji mzuri, kama mchezaji mshambuliaji namba 1 wa klabu ambayo inacheza robo finali kwenye mashindano makubwa. Na ni mchezaji ambaye alikuwa anazungumzwa kama mchezaji anahitajika nje ya nchi, na alitoka nje ya nchi kuja kwetu, si ndio? Hajatokea kwao moja kwa moja, ametoka nafikiri Tunisia, sio Algeria, kuja kwetu.
Algeria.
Ni mchezaji ambaye
Kwako nani bora kati ya hawa wawili? Ateba na Kwa ujumla tu wanapokuwa uwanjani, kwa games ambazo umetazama.
Based on nini?
Kwa mujibu wa nafasi zao.
Kwa mujibu wa nafasi zao.
Sasa kama mimi nikiwa kocha mimi au nikitaka kumtumia mchezaji ninavyotaka kumtumia mimi, naweza kusema kwangu mimi nikitaka kutumia mtindo ambao natamani nitumie, naweza kumweka Mukwala.
Oh.
Yes, kwa sababu kuna baadhi ya vitu anakupa ambavyo unajua binadamu tulivyo. Unaweza kupata kitu A huku huku usipate. Na unaweza kupata kitu B huku huku kwenye A usipate. Ndio mpira ulivyo, kwa sababu everybody is unique. Sio? Na ndio maana mpira sio mchezaji, sio mchezo wa mtu mmoja mmoja. It's a team play. Na ni kitu cha kuunganisha combination. Wewe unapofanya unaishia sehemu gani, anachukua mwingine anaishia sehemu gani, anachukua mpaka kumwezesha mtu wa mwisho ambaye anaweza kufunga. Si ndio? Kwa hiyo mpira hivyo ndio unavyochezwa. Mpira ni team sport, sio mchezo wa mtu mmoja kwamba ukiingia unategemea tu wewe ni tennis, nikifanya hivi ni mimi, ni ngumi nikifanya hivi ni mimi. Football inaunganisha vitu vingi. Lakini je, unamhitaji mtu gani kwenye eneo hili ili aweze kukufanyia hilo jambo? Inawezekana Fadlu anamtaka Ateba, lakini haonyeshi moja kwa moja, kwa sababu mimi nakubaliana na Fadlu, alianza kumtumia Mukwala, tena alianza kumtumia kwenye mashindano makubwa. Sio? Na nakumbuka nje kuna mechi Mukwala alianza pia. Sidhani kama sikumbuki sawa sawa.
Lakini dhidi ya Constantine.
Sio na Sfaxien kweli.
Alianza pia. Kuna mechi moja alianza. That shows mwalimu bado ana kitu anakiona kwa huyo mtu. Sawa. Lakini pia mimi niwe mwazi. Unajua kwenye mpira humo mimi sijui, mimi hii ni tabia yangu mwenyewe.
Hajaanza mechi yoyote ya hatua
Ya. Nakereka kidogo watu wakiyaona magoli ya penalty ni magoli namba 2. Kwa sababu gani? Nasema hili, FA yetu ya nchi hii imeweka kanuni kwamba wachezaji watakapofungana magoli, mtu aliyefunga magoli mengi ya penalty anaonekana kwamba amezidiwa.
Kilaza.
Yaani unajua nikifikiria hapo inanisumbua kweli kweli, kwa sababu mimi na term magoli ya penalty kama magoli mengine. Kwa sababu watu wanakosa goli, mpira una crossover goal line na mtu anakosa goli.
Of course, ndo
Sawa. Lakini yes, penalty inaweza kuwa unapewa muda mrefu, unaweza kufanya nini, unapumzika, lakini yes, 90% unafunga kuliko ni 10 za kuokoa. It's a topic on coaching. Penalty ni sheria kwenye mpira.
Labda mimi nilichokuwa nataka kuongeza wakati Jemedari anamuongelea Mukwala. Sijui kama watu mimi ambao wananifuatilia kwenye social media, kuna mechi nadhani ni mechi ya Simba dhidi ya KMC ambayo Mukwala alifunga na kuassist. Nadhani kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, alifunga bao moja ambalo lilitokana na cross ya Shomari Kapombe, na kuna mpira mmoja kama sio Balua au Chasambi, yeye alidribble pembeni huko, alikuwa anatokea kulia huko, akapiga chenga defenders wawili akatoa pasi. Baada ya ile game mimi niliandika kwenye Instagram kwamba katika washambuliaji ambao Simba inao, kwangu mimi mshambuliaji ambaye namuona ana sifa au ana kila kitu ni Mukwala, kwa sababu ndio mchezaji ambaye anakupa uwezo wa kumchukua mtu pembeni huku, anakupa goli la target man katikati, kwa mfano goli la kichwa lile kwenye dhidi ya Mashujaa. Na alichofanya kwa mfano juzi kwenye mechi dhidi ya Coast kimethibitisha hilo. Na maana yake unajua Mkai, wachezaji wanacheza mpira kulingana na tabia zao uwanjani. Wewe ni mtu ambaye unapenda kutumia nguvu, huyu anapenda kutumia kasi, huyu ana intelligence.
Huyu mwingine ana footwork, wote
Lakini pamoja na tabia pia kuna maelekezo ya mwalimu pia.
Yes. Na hayo maelekezo ya mwalimu yanaendana na hiyo profile ya mchezaji. Sio wewe unajua kabisa huyu mchezaji hawezi kukupa kitu A na wewe unamuelekeza kitu hicho hicho. That's bad coaching. Sasa kama mnakumbuka, Mukwala alianza mechi ya ngao ya dabi ile ambayo Simba anafungwa 1-0. Na kama mnakumbuka vizuri, nafasi kubwa ambayo Simba waliipata ya kufunga goli ile siku ilitokana na hiki ambacho Hans huwa anapenda kukizungumzia anapomuita Mukwala pressing machine. Alimpress alikuwa ni Ibrahim Bacca yule.
Sio Jobu. Pembeni kule.
Mmoja wapo na possibly wote walikuwa kwenye hiyo scenario.
Alikuwa Jobu.
Alifanya pressing akachukua mpira, na kama isingekuwa Djigui Diarra kutokea na kuokoa, tulikuwa tunazungumza mengine kabisa, na nadhani Mukwala reputation yake ingekuwa kubwa sana baada ya hapo. Kwa hiyo kumzungumzia hivi Mukwala, Ateba sio mchezaji mbaya, ila tu sio mshambuliaji kiongozi, na ndio maana hata huko alikokuwa Algeria alikuwa na assist nyingi kuliko magoli aliyofunga yeye. Yaani ni aina ya tofauti ya mshambuliaji, na kwangu mimi Ateba na Mukwala wanaweza wakacheza hata double striker vizuri tu, kwa sababu you are guaranteed kwamba Mukwala always atakuwa kwenye maeneo.
Aliwahi kuwatumia kwenye mechi moja tu, mara baada ya hapo hajawahi kuwatumia.
Unaelewa? Ateba yeye anapenda
Hawakufanya vizuri.
Hawakufanya vizuri.
Hawakufanya vizuri ile mechi ya Dodoma, eh?
Sasa, unasikia Juma, kwenye mpira vitu vinatokea na sio haviwezi kutokea kwa mechi moja.
Yes.
Ndio maana unakuta makocha wanatofautiana kwa jinsi ambavyo wanapenda kufanya kazi. Kuna kocha mwingine anajaribu kitu na kile kitu anakipa nafasi mpaka kije kutimia, na kuna mwingine anafanya experiment.
Lakini kamanda, unajua leo ukiangalia makocha wengi ukijaribu vitu kwenye ligi sasa hivi kwa asilimia kubwa, mfano kama mechi ile ya Dodoma alivyowapanga mwalimu haikutokea kitu.
Haikulipa.
Ukiendelea kuhisi kwamba kuna wakati itaipa, wakati huo upate matokeo ya alama tatu ni shida.
No.
Na inawezekana kwenye mazoezi pia mwalimu anaweza kuwa anawaweka wakati mwingine pamoja, aone kama anaweza akapata kitu, pengine anaona hapana, siwezi kuenda na double strikers. Unaona, inawezekana pia, lakini hata hichi tunachokiona sisi, Fadlu naye ni tactician, sio? Anaona zaidi, pengine hata sisi tunachokiona kama Fadlu bado anaamini Ateba anaweza kuwa ni first choice. Mimi naamini Ateba ni mzuri kuliko ni Mukwala.
Mimi namuelewa Fadlu kwa sababu ukitazama Simba wanavyotoka nyuma, wako na quick vertical line, mstari mnyofu wenye kasi kweli kweli, wao namba 10 watatu ambao wanatoka kwenye phase ya pili kwa kasi kweli kweli. Ukimtazama Kibu ni dribbler, ata drop kwenye half line, atachukua mpira, ataanza ku dribble kwenye pockets, anakwenda mbele. Mpanzu the same, Ahoua naye anatembea. Ukiwa na a quick vertical line, unahitaji kuwa na a number 9 ambaye ataleta serenity, utulivu kwenye final third. Ukimtazama Ateba, staili yake ya uchezaji ni mtu ambaye anapenda kuhold mpira kwenye maeneo. Yaani hawa wote watakota mpira, watakuja kwa kasi and then wataweka kwake, ni kama kituo, and then yeye mwenyewe atahold, aidha tena apige pasi nyuma, wao washuti wafunge au watani, kwa sababu Ateba namalizia mkali kwa sababu Ateba ana nguvu na movement zake nyingi sana. Tumekuwa tunaona anapigiwa pasi, analisifu na mguu mmoja, afu anatani, analitazama goli, anafunga.
Hiyo pasi anapigiwa akiwa wapi?
Kwenye final third. Kwa hiyo ni kama naiona ile Simba ambayo ilikuwa na mstari mnyoofu ya Darosa. Morrison alikuwepo, Miquissone, Larry Bwalya, unakumbuka vizuri? Hao watatu walikuwa wakija wanakuja kwa kasi kweli kweli. Mwalimu akawa anampenda Mugalu kwa sababu Mugalu anaweza kuleta serenity. Yaani kama una watu watatu ambao wanatoka nyuma kwa kasi, unahitaji utulivu kwenye final third. Unahitaji mtu ambaye anaweza kuhold mchezo kwa dakika ili mambo yatokee. So anachokifanya Fadlu, ana idea, anajua nini Ateba anampa. Mukwala yuko direct. Yaani yuko direct kweli kweli. Yaani yeye kama ni kwenye box utamkuta, kama sio ni kwenda kwenye channel utamkuta. Lakini wewe kama ni mchezaji na wewe kama ni kocha, kuna mchezaji unampenda sana, ila kuna mwingine kila akiingia anatia magoli, kwa sababu lengo mama kwanza la mshambuliaji ni kufunga. Una mtu huyu ambaye akiingia anafunga magoli. Kuna muda inabidi ubadilishe tu mawazo, Kwa hiyo mimi hata kuelekea game ya dabi, Paul Mkai, Ninge prefer zaidi kumuona Mukwala kwa sababu
Ndio.
Wewe kama fan
Na
mi binafsi natamani kumuona Mukwala akianza kwa sababu
Na huyu Mukwala anakosa nafasi za wazi mkali. Ushawahi kumuona?
Kuelekea dabi, hayo yote tutazungumza. Umenielewa eh? Tutazungumza yote.
Yeah.